Elizabeth alirudi mahali ambapo ndugu yake alikuwa.
Alirudi kwa mji ule ule.
Kuolewa mji ule ule wa Matete. Mahala ndugu yake.
Sasa nakuelekeza hapo hapo ambapo huyu mama tumesema anazaliwa na ndio wako Kasulu. Sasa tukikutana na Wahambwe ndio wa Kibondo. Wahambwe wakiongea, mtu wa Heru lazima aulize tafsiri. Lile bonde lile ndio mto alipokuwa unapita. Tutaingia ule mtaa wale.
Hapa.
Hapa ndo kwa marehemu Mzee Matete. Hapa ndio kwa marehemu.
Bwana, matendo yako ni ajabu mno.
Haya
Watu wengi twara tupo Matete. Yo mgeni wake.
Ushawahi kusikia kuna cha msaada kimeletwa huko? Hata mwaka
Na ardhi ya huko utahitaji muda gani? Ambayo imetoka
Hii ni watu wa kiwanda chenye kinachotengeneza mashine za visima. Sasa utaenda kuwachimbia watu visima wakati
maji yako
Yao. Sana. Jengo. Nyarongore banga.
Wawili.
Komamanga.
Ni yale matogo.
Komamanga.
Tunaita mikome.
Ndio makomamanga.
Mbegu yake inaota kwa kupandwa kawaida.
Naam.
Amakomamanga. Lakini iliyokomaa huwa inataka kuwa nyekundu. Yaani njano.
Sasa hawezi kufika hapa alafu akasema ile hatukufika kwenye chanzo. Sasa
Alafu mbona una flow mpaka kweli?
Mto uko sawa.
Mpaka kule juu.
Yaani kwa aina ya
Marhaba. Salama.
Ndiye aliishi huku sasa.
Kuanzia hapa kwenda juu hivi.
Kwenda huku juu kote mpaka kule.
Okay.
Na hili ni shamba lake.
Moto mpaka huko juu.
Wewe kufikia humu ndani.
Ndio.
Kuka humu. Mpaka leo yani. Mpaka leo ni shamba la waliobaki sasa. Familia.
Familia.
Bwana kamua mafuta. Yeye yuko kule, naacha hapa hapa, naenda kujilalia kule.
Nyumba yake ilikuwa hapa juu.
Hapa juu. Sema uharibifu ulikuwa hamna.
Walikuwa wanaogopa, walikuwa hawachezei.
Nguruwe?
Hiyo ni nakala nyingine.
Nguruwe akwenda kula shambani. Akaomba wakafia humo.
Kabisa pia humo.
Yaani alikuta wamekula mihogo. Akafanya maombi. Wakirudi watakao kula wasitoke hapo. Na walipia hapo hapo.
I see.
Lote hili shamba lote ni la kwake. Lote humo mote ngazi hiyo.
Yanatokea humo. Maana marehemu Stefano mpaka wa mingazi yake ilikuwa hiyo hiyo.
Kwa chemchemi ipo inaanzia humu katikati humu.
Eh? Ni humo porini, hatuwezi tukaingia kwenye pori.
Hapo ndani
Sawa. Sawa.
Ni kwenye pori.
palikuwa na mawe au palikuwa tu ni hivi hivi udongo?
Hapa ni udongo.
Alipoomba chemichemi ikatokea. Hapakuwa hata na mwamba.
Palikuwa pakavu.
Palikuwa pakavu tu.
Kavu tupu. Kwa hiyo humo moto tunamuona haya majani ya kutengeneza milago. Ni maji ndio.
Maji moto humo. Okay.
Na haya yote bado ni maeneo yake.
Okay.
Yanaanzia huko
Yanaanzia pale.
Wapi?
kale kamto kule tunaona chemchemi zake.
Sawa. Pale juu hivi.
Humo humo.
Okay.
Yaani kama unataka kufaulu,
Sababu hazitokei mahali pamoja, ni kama eneo pana hivi.
Sawa.
Ya,
kama unataka kufaulu uje kama kipwa, ndipo naona vizuri kiangazi.
kiangazi.
Kale kasehemu sasa kale ambako walikuwa wanagomba ni hapo. Ako kuanzia hii miti hapa. Unaona pale ni mashimo ya bomba. Sasa wao sisi tulikuja jiwe limo humo. Sasa wanasema haka kavi kaondolewe karudi kwao. Kaambia pana. Sasa waliopima walipima bado mama yu hai, bado Lazaro yu hai, wala hakuwahi kuleta malalamiko kwamba wamepima kwenye eneo lao. Sasa ninyi mnaleta jambo hili. Basi.
Watu.
Na
Naam.
Huu mlima huu ni wa kanisa.
na
Tulikwisha kupimisha tayari weka beacon.
kwenda huko mbele kabisa kwa mlima.
Sasa kuna beacon moja iko juu ya pale unapoona udongo udongo pale,
Humu ndani ya porini. Na
Pale si wanachimba udongo wa mfinyanzi.
wao wanatengeneza vyungu chini pale. Sasa huu mlima tunatupimisha sababu mbili. Moja, upande ule wa nyuma kuna mawe makubwa, yale mawe unaona walijengea msingi wa Bigabiro ni hapo. Lakini pili, kuna aina ya udongo ambao unaweza kutengeneza vigae kabisa. Sasa tukaona tuwahi, na hapo juu ndio kulikuwa na tawi la zamani ya sasa tulilihamishia kijijini, kwa hiyo ilibomoka jengo, lakini hapo kwa tumechukua
Halijaisha mpaka wale ukuta upo pale.
hapo ndio tukamilikisha, tumeshaweka Tunalo hilo. Na tutaona kitu cha kufanya huko mbeleni. Tutakuweka taasisi lakini hatujafaulu. Otherwise chemichemi iko humu.
Amina.
Yeah.
Hiyo inapeleka maji mpaka kule darajani.
Aise. Kwa inaanzia kwenda kule hakuna maji.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Kuanzia inapoanzia chemichemi kuja hivi.
Ni hapa maji walikwenda hivi.
Kisikia sasa mto Matete.
Ndio hapa.
Nitaka tuje huko kwenye chemchemi badala tu ya kuona mto unatiririka.
Ndio. Ya kuona ya ni kweli. Ni kweli.
Uangaliza kanyaga.
Wala siendi mbali.
Humo ni maji matupu humo.
Aise.
Ndio migomba
Humu mote humu. Mote humu humu ni chemichemi.
Watafiti hawajajaribu kuchimbua pale kuona inaanzia wapi huko chini.
Mtu akija kiangazi, nyasi zingine zinakuwa hazipo.
Sawa.
Kwa hiyo unayaona yanavyokuwa yanatoka. Panakaga tu kama pameloana wakati wote. Afu unaona maji yanatembea polepole. Ile kadiri yanavyoenda yanaendelea kuongezeka.
Okay, anakwenda mbali yanazidi kuwa mengi.
Yeah.
Okay. History bwana kwa tunaisikia tu.
Yani shamba lake la mihogo nguruwe walikula, akaumia sana. Kaomba Mungu kwamba basi kuanzia leo nguruwe atakaye kuja kula hapa fie hapa hapa.
Na kweli ikatokea. Ikatokea. Yaani kafia au eneo hilo hilo.
Sio maneno kwamba
Yaani hilo shamba walipoingia nguruwe walifia hapo hapo.
I see.
Na watu wanajua. Ndio maana hata wananchi walimheshimu sana, walimuogopa. Unasikia mzee tulipofika pale akasema alikuwa anakamua mawese yake anaacha.
Naacha hapa. Anajiendea kwa kule.
Kitu ambacho sio rahisi, ukamue mawese alafu unaacha shambani. Huwezi kuacha shambani. Lakini anaacha hapo hapo.
Yeah, ndio.
Naenda nyumbani.
Kwa naacha hapa. Ila sasa hivi aweza kuacha kayakuta.
Na mawese tangu zamani. Tangu zamani ni zao la biashara na chakula vile vile.
Na haya mawese unaona hii inaenda hivyo hivyo mpaka Bubango.
Basi twende mchikichi.
Sawa.
Sasa ukisikia Bubango labda upate tu picha kwamba ndio bonde la Ufa ile.
Sawa.
Kwa hiyo tangu uiona kule inaenda inashikana na Gungu.
Sawa. Sawa.
Ili bonde lote limejaa michikichi.
Kwa tuko ndani ya bonde la Ufa hapa.
Sana. Hata pale Bigabiro ni ndani ya bonde la Ufa.
Sawa.
Ule ni mwinuko tu. Lakini upande wa pili kuna bonde kubwa sana. Yote yanapanda kwenda. Ya, ile wanaita Western Wing ndio hii.
Okay.
Unaenda hapa jirani hapa, hiki ni kijiji cha Mgaraganza kwa mchungaji Jackson Idi kanisani. Alafu unaenda Bubango.
Kwa kina Kilibwa.
Hii yote hii unaenda kule Bitale ulikokuwa, yote ni bonde la Ufa. Alafu unakuta ikienda ikifika Bubango inahama. Unakuta michikichi inaendelea upande huo na bonde inalofuata.
I see.
Kabisa.
Pastor, niambia huyu mzee alifariki kwa hajawahi kuwa mchungaji, alikuwa tu mzee wa kanisa.
Mzee Matete. Mzee Matete alikuwa miongoni mwa wachungaji, lakini huwezi kuambiwa hii ndio parish alikuwa anachunga.
Okay.
Yeah.
Ni kama mhubiri aliyekuwa huru. Sawa.
Vile vile kama unavyomuona Shimba ilivyokuwa.
Sawa, sawa.
Huwezi kuambiwa, unaweza kumkuta Tabora na akachunga, lakini sio wa hapo.
Sawa. Sawa.
Naangalia. Sasa yeye alikuwa kwa mfano akienda Unyamwezini miezi inaishi.
Sawa.
Akija kwako hujaokoka, si ndio? Akija imani kwako hatoki mpaka uokoke.
Akikuta umeenda shambani na jembe, anakufuata na jembe na
Anakufuata.
Mnalima naye.
Mnalima, mnalima, mnarudi nyumbani, mnakula, mnamtandikia na lala, injili tu mpaka ukate shauri.
Ay, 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 ay.
Umo Lolangulu mle mote mle Kazi ile amefanya kubwa sana.
Sawa. Wakina Mzee Fumbuka huko.
Unaona sasa kanavyoenda.
Kenda kanaongezeka.
Kwa sababu tuna
Pia kaongezeka tena.
I say. Mungu mkuu.
Sana.
Na ni maji mazuri kabisa.
Sasa kule wale wote kule wanachota huu mto. Wanachota huu.
Na sawa.
pale home pale Wanachota huu.
Na wakamalizi.
Kanaisha wapi?
Unaendelea mpaka unakutana mwingine.
Kiangazi, masika,
kapo tu.
Upo.
Kapo.
Mungu aliachia kweli akaachia.
Yaani sinaona kwa mfano pale tuliposimama wanatuambia hapa. Sasa pale wananchi wengi walikuwa wanachota, wanaokaa hapo mlimani hapo, wanakuja kuchota hapo.
Hata kule
Mto Matete.
Huu ni ushuhuda ise.
Hivi Kisitwe ni nani aliuita hivi? Wenyeji?
Ni wenyeji.
Mto wa Matete jina lingine ni mto Kisitwe.
Kisitwe.
Okay, Kisitwe ina maana gani?
Ndio nilikuwa namuuliza babu. Kisitwe ni
Kisitwe. Naona ni haya maji yanayotembea.
Lakini maana yake Kisitwe sio yaliyotulia.
Maji yanayotembea.
Lakini kuna maana ya hiyo jina. Kisitwe. Nitauliza wazee.
Siri hasa ya mzee mafanikio ya kiroho kiasi hicho ilikuwa ni nini?
Swali zuri. Nafahamu mambo mawili. Moja, neno. Kwa msomaji wa neno.
Okay.
Sana.
Msomaji wa neno.
Pili, akipangwa huduma, ukimwambia kama hivi leo kwamba Jumapili ijayo ukatuhudumia, kuna mahali fulani huko kwenye mawe tu alikuwa anaweza kuingia siku tatu atoke.
Okay.
Sasa akitoka huko nakutana naye madhabahuni.
Kinaeleweka.
Akishughulika. Alafu humu njiani anapokuwa naenda haongei na mtu.
ndio Sawa.
Ila unamkuta tu anazungumza. Anazungumza huku mwili unatetemeka hivi. Kabisa hivi.
Yes.
Sasa akifika na gospel lake bwana haliendi zaidi ya nusu saa.
Unabaki una ngojea kwamba naendelea alishaka.
Sasa yeye kuanza itifaki yake anaanzia hapo hapo ambapo amefikia.
Sawa.
Ndio anaanzia. Alafu kumaliza ni hivyo hivyo.
Anakuja ameshachaji kabisa.
Anakuja tu amechaji moja kwa moja. Akipiga alafu anaenda anakaa amemaliza. Hawagi. Anaenda anakaa. Ndiye alinifungia ndoa.
Okay.
Ndoa alifunga dakika 15.
Alifunga kwa dakika 15.
Yaani kama zilikuwa nyingi dakika 20. Ni kuapisha tu, sema neno fupi, sema maneno machache, kuapisha. Akasema tayari.
Amefariki mwaka gani?
Mzee Daudi.
Kama 98.
Mzee Matete. Haiwezi kuwa nyuma huko.
Alianza kati ya Kakete na Matete ni nani?
Alianza
Kakete.
Kakete.
Na Kakete yeye alifariki 90.
Wewe acha tu. Wewe tuende pale makaburini. Tutasoma.
Ndio. Ndio.
Tutasoma pale. Sasa hivi tunapost.
Alizikwa Bigabiro.
Bigabiro wote hao.
Bigabiro.
Babu njoo. Hatujapiga picha na wewe.
Ni sawa.
Nafikaje? Kusema amina. Niko upande wa pili. Kilichomfanya agundue niko upande wa pili. Waliokuwa upande ule na nguo walizokuwa nazo alijikuta wamekuwa hapa nyuma yake.
Okay. Ambao alikuwa anawaona ng'ambo.
Ng'ambo.
Baada ya kutoka kule.
Alipotoka kule alihamia pale tulipoenda. Sasa mara nyingi walikuja kuchota hapa.
Hapa.
Ndio maji yalikuwa yanatulia vizuri.
Hapa.
Mpaka sasa yapo.
Kulikuwepo mti utagata ukubwa ndio yalikuwa
Na sisi watu tunapitia hapa.
Ndio kelele ambayo unaisikia.
Unasikia?
Ni maji.
Ni ya maji.
Yameongezeka? Unaweza kwenda kuona. Mtagata.
Mtakata ni mti wa mrumba.
Mrumba kwa kilugha ni kitagata.
Sawa. Yanaenda yanaongezeka.
Tena hapa
Hapa watoto wakati wa kiangazi wanakuja wanaoga na hata samaki yale makambali wanapata.
Naona bwana. Safi sana. Mbona tupitie huku?
Wameweka daraja.
Yaani ukisikia dereva anasema pale Kisitwe upo tu ni wa kudumu.
Naenda.
Mpaka huko kwenye mto mkubwa Kuna mto mkubwa unaotokea Bubango.
Unakutana na mto mwingine ambao unatokea huko juu. Mto Mngonya.
No. Mto mpaka umeujengea na daraja. Sawa, huku ndo Kagongo.
Hapo ni kwa Kagongo.
Unaunganishwa na huu mto wa Kisitwe ambao ndo mto Matete.
Na unaenda unakutana na sehemu za mlima huko juu kabisa.
Sasa
Kwa nini hawakuendelea kuita jina hilo la Matete, mto Matete?
Si unajua watu hawakuendelea kufanya hivyo. Lakini Wakristo wanajua.
Na wakazi wa hapa ambao
Wanajua.
Na hata jamii inafahamu hiyo historia ya
Inafahamu kabisa.
Okay.
Nafahamu kabisa.
I say. Huwezi kuongea naye bila kuwa
Bila kuwa iko safi.
Aliheshimu maneno ya Mungu.
Sana.
I say.
Sana sana. Ndio hivyo na mimi nakwambia.
Mtoto wake wa kwanza alikuwa anaishi hapa. Paulo Matete.
Paulo Matete.
Na yeye sasa hivi ameshafariki.
Alifariki, ndiye alianza kufariki kabla ya baba.
Kabla ya baba.
Okay.
Huyu mdogo Familia yake iko hapa.
Familia yake iko. Bwana asifiwe. Habari ya jioni. Asante.
Yule uliyempa barua anatoka kwa Matete ndio huyu.
Kujaga Kahama.
Okay.
Na waumini wako pale.
Sawa.
Ni wa kwetu wale.
Amina. Ubarikiwe.
Amina.
Huyo mtu wetu
Tena nikawepo tena kwenye duka la mchungaji wako mwingine pale ambaye ndio msaidizi wako Maduka.
Maduka. Ulikuwa kwenye duka lake.
Nilikuwepo pale nikamshikia nafasi akiwa yuko kwenye masomo.
Kwenye duka la mchungaji Maduka. Sawa.
Akasema njoo nisaidie mke wangu. Na mimi nikasema namshukuru Mungu nimetoka kwa mchungaji Titu naingia tena kwa mchungaji.
Sawa.
Jina la Bwana
Amina.
Kwanza.
Na sisi tulikuwa tumeenda kuona mto.
Tunashukuru.
Amina.
Mtoto wake wa kwanza ndo hapa eti?
Mtoto wake wa kwanza hapa. Karibuni tena.
Wewe mtoto wewe yuko unamwachia mama.
Amelia.
Ngoja nimsalimie mama.
Ego.
Mejue.
Ego.
Twazituzanya barazi twagidia halia.
Kisitwe.
Kisitwe.
Kisitwe ya Matete.
Ego.
Bagonje kwabona.
Gombye kuza kuhabona wa mugezi we yasengeye.
Ndio
Muramwerese muraberetse neza neza.
Watu kama na mzee Chia.
Sawa.
Barikiwe mama.
Asante sana.
Naone reka tubandanye.
Sawa. Tagira kugihaga muze ola gihevye.
Chomfyuka.
Akulia.